Adamu anakuambia maisha ni kujiongeza. Kipindi kama hichi matajiri matajiri wengi maboya wakishapiga hela zao huko, ananunua gari kiwanja, ananunua gari kiwanja. Sasa huku wakija kununua viwanja na mimi ndo nawataiti huku huku. Kule kwenye rami si unajifanya nibania. Mimi nawapiga huku huku. Maisha laini, maisha yanaendelea. Mimi ndo Mbaula, Mafia, afande. Ukijiingiza kwenye 18 tu 30,000. Yaani kama nimeklemishwa 30,000. Ndio barabara yao kubwa kwenda kuchukua viwanja. Ingia kwenye 18 na. Habari yako dada?
Good afternoon.
Mama, naomba uheshimu sana serikali. Mimi napokusalimia lazima unisalimie katika hali ya Uswahili kama nilivyokusalimia. Sasa umetoka na hii barabara ya vumbi na kuna vumbi la kutosha. Na hii gari ni ndogo kiasi kwamba ikitembea lazima kuwa na vumbi linatimka namna. Kwa nini unaendesha gari bila kutimua vumbi?
Listen to me, Trafiki.
Ndio hiyo leseni ninayotaka, leta leseni.
What do you want from me?
Mama, hii ni nchi ya Kiswahili. Ushanielewa vizuri? Na mimi ni Mswahili. Hata hizi barabara zenyewe za Kiswahili. Hiyo lugha gani unayozungumza?
Okay, fine. I see you're stopping me here.
Dada, nimekwambia naomba leseni.
And then I don't have any time to wait here.
Nitakuandikia kesi sasa hivi. Alafu sikiliza, bora uongee Kiswahili ili tuweze kuelewana vizuri. Usitake kujifanya unaongea Kiingereza ukaona kama mimi sikuelewi. Mimi nakuelewa vizuri. Ila nachopenda mimi ni kudumisha lugha yetu ya taifa kwa sababu sisi ni Watanzania. Kwa hiyo lazima tuongee lugha yetu ya Kitanzania. Sasa wewe unaongea lugha ambayo sio ya kwako.
Listen to me.
Ndio hiyo leseni sasa nakwambia.
Listen, Trafiki. I don't have any time to waste here.
Mama, Kanye West namjua vizuri.
Okay?
Kwa hiyo sitaki kunichanganya. Usinitajie wazungu, watu wa Ulaya.
What do you want from me?
Hii plate namba yako hii ni ya Kiswahili. Wewe unashuka unajifanya unavunja mayai. Unataka kunidhalilisha na jezi zangu au unamaanisha kitu gani?
What are you talking about?
Unazungumzia mtoki, mimi unaona nina mtoki. Wewe unaona nina donda juu hapa kwenye nani, kwenye buti.
Listen to me, Trafiki. You are Ringo.
Liliwa?
Oh, you are kidding as a
Mama, mimi sio mzee. Unaposema kidding nakuelewa kabisa, alafu tena unanidharau ni kidding. Mimi ni kijana bado.
Are you crazy?
Sijawahi kukaa Mbezi.
Listen, you are stupid.
Kwani wewe una shida gani Yasu? Naomba leseni yako. Mpaka sasa hivi una makosa haya mawili. Leseni nakuomba tangu mara kwanza unipi, kazi yako kujifanya unaongea Kiingereza. La pili unaniongelesha Kiingereza. Kwa hiyo makosa yako ni haya mawili. Fanya haraka mama, kama una si utoe shilingi 30,000 tumalizane. Sikuandikiwa la nini wala kesi sipeleki mahakamani.
I don't have any money. So go.
Nenda mama. Tusisumbuane. Endelea tu na shughuli zako. Na kila siku unatumia mbinu hiyo hiyo. Ukiniona tu hapo ongea hivyo Kiingereza chako hicho. Utakuwa unapita bure kama sijakuwekea misumari hapa. Mswahili unajifanyia mzungu. Nimekukaushia tu, tena nimekustaki kwa pua, bila hivyo ningekuumbua na faini yako wewe ingekuwa laki. Mjinga wa heri. Usije tena nikiona gari naipigia mawe. Kusoma la. Ati mtu unaongea naye vizuri eti why was you say kidding? Why yeah, West West. Ndo nini sasa unataja Kanye West, mimi Kanye West si mjui mimi Kanye West mimi tunamsikia. Na bahati yako wewe. Hujanikuta nimekunywa leo. Unikuta nimekunywa ningekupigia Kiingereza. Hehe. Tena ungegusa tu. Yaani ningekutajia Kiingereza kwa laki begani. 50 cent. Ningekusainisha pale mbwa. Kuku wa kizungu.